Katika ule mwili wake ulikuwa kama hekalu la Roho wake Mtakatifu. Sema: Mungu Baba,
Mungu Baba,
ninakuomba
ninakuomba univike roho saba ya nafsi yake Mungu, ya nafsi yako Mungu, katika Yesu Kristo, ili niweze kutembea
ili niweze kutembea katika mamlaka yako na katika nguvu zako na katika hekima yako kama Daudi na Solomoni alivyotembea tangu leo na hata milele.
katika mamlaka yako na katika nguvu zako na katika hekima yako, kama Daudi na Solomoni alivyotembea tangu leo na hata milele.
Na nataka kutembea katika utele wa uzima.
Amen.
Sema: Mungu Baba, tangu leo shetani atakaa chini ya miguu yangu, chini ya miguu yangu, na mimi nakwenda kumsujudia Mungu pekee, Mungu pekee yake, ili anivike ile pumzi yake iliyokamilika na ile damu aliyomwaga Yesu msalabani, anivike mafuta na roho saba za nafsi yake Mungu na maji yanayobubujikia uzima wa milele tangu leo na hata milele.
Mungu Baba.
Sema: Mungu Baba, sasa ninakwenda kukusujudia na kukwenda kusujudia. Naomba unisikie nitakapokuabudu katika roho na kweli, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Na mimi nakwenda kukusujudia ili nifananishwe na wewe tangu leo na hata milele. Amen.
Hebu tunaomba tupige magoti ili tuombe kwa ajili ya taifa na viongozi kwa muda huu. Shuka kabisa kwenye magoti kabisa ili tumuombe Mungu kwa ajili ya viongozi. Katika Timotheo inasema, Timotheo wa kwanza, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi vifanyike kwa ajili ya wote, wafalume na wenye mamlaka, ili tupate kuishi maisha ya utauwa. Hili nalo ni zuri, nalo la kubarika mbele za Bwana. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme wa wafalme. Tunasogea mbele zako katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya taifa hili la Tanzania na kwa ajili ya viongozi ambao wako mbele yetu. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tunakiri ya kwamba pasipo viongozi watu watakuwa kiholela, watu watakuwa katika hali ya machafuko. Lakini kwa muda huu, e Bwana, tunasogea mbele zako tukimleta rais wa nchi hii katika jina la Yesu Kristo, tukimuunganisha na kiti cha enzi kwamba apate hekima itokayo kwako, na hekima hiyo ikawe kama ya Sulemani. E Bwana, tunamuunganisha makamu wa rais mikononi mwako. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tunamuunganisha na kiti cha enzi waziri mkuu, tunawaunganisha na kiti cha enzi mawaziri wote katika jina la Yesu. E Bwana, tunawaunganisha Wabunge wote na kiti cha enzi, ili katika bunge lao wanapokaa watumie hekima itokayo kwako Bwana. Wakuu wa mikoa, wakuu wa polisi, wakuu wa majeshi, e Bwana, wakuu wa wilaya, wakuu wa tarafa, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, viongozi wote tunawaleta mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi usiwaache wala usiwapungukie. Kama ni hivyo, e Bwana, tunakuhitaji. Kama ni hivyo, tunakusihi. Kama ni hivyo, tunakuomba. Kama ni hivyo, tunakusihi kweli kweli. Viongozi wa matrafiki, walio wa barabarani, wanaoongoza magari, wanaoongoza watu kuwa salama kule hospitali, wanaoongoza watu kuwa nyumbani, katika jina la Yesu Kristo, wanaoongoza ndege kufika zinakokwenda, wanaoongoza magari yanaposafiri, madereva, wanaoongoza ndoa zao, hao viongozi Bwana Baba, maaskofu wote, wachungaji, manabii na mitume, tunawasogeza kwako ili waseme neno lililo sahihi, ili watamke maneno ambayo yatakuwa salama kwa watu. Hakika watu watasema, hii ndiyo serikali tuliyoisema, hii ndiyo serikali tuliyokuomba Bwana. Hawa ndio watumishi wa Mungu ambao Bwana tulikuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakusihi kwa damu yako iliyomwagika msalabani, ee Bwana, usiwapungukie, wachunge kama neno lako linavyosema. Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wao. Mchunge rais, chunga waziri mkuu, makamu wa rais, wabunge na viongozi wote, wachunge Bwana, ili wapate hekima kutoka kwako, ili watakaposema na watu, watu waseme hakika huyu ni rais, hakika huyu ni waziri, hakika huyu ni mchungaji, hakika huyu ni askofu, hakika huyu ni nabii, hakika huyu ni mtume, hakika tumepona, hakika tumesikia. Baba, katika jina la Yesu, ninamleta na mkurugenzi wa Safina Radio Daniel Lema, Helen Lema na familia yake Bwana, na watumishi wote ambao wanahudumu na hata anayekwenda kuhubiri saa hizi. E Bwana, ninawasogeza mikononi mwako Mungu, wakawe nuru katikati ya watu, watu waseme hakika wewe ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu utatenda kwa haya tuliyoyasema na kwa haya tuliyoyatamka na kwa haya tuliyoyakiri na kwa haya tuliyoyaamini na kwa haya tuliyoyaomba, tunaamini yatakuwa ya kwetu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Wote tuseme amen.
Haleluya. Sema Mungu Baba, ninakuomba kwa sababu sasa ni majira sawa sawa na Hosea, sawa sawa na Hosea mlango wa 6 ule mstari wa 2 na wa 3, kwamba tutaishi mbele zako, tutaishi mbele zako. Nakuomba kwa sababu ya ahadi yako kwamba utaliokoa taifa zima. Nakuomba univike Roho wako na pumzi yako ili niweze kuishi na kuenenda ndani yake tangu leo na hata milele. Na anayekwenda kuhubiri, naomba yeye Bwana umvike mamlaka na unyenyekevu, aweze kuweka ile neno sahihi na ukamilifu wote, ili ukamilifu wote wa pumzi yako uingie ndani yake na umuinue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen.
Simama kwa miguu yako. Sema, Bwana Yesu, ninasimama kwa miguu yangu kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuomba na kusikia maneno yako ambayo yana uzima wa milele. Siku ya leo ni siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka ni wa 2020. Ni mwanzo mpya wa mwezi wa 8. E Bwana Yesu, ndani ya mwezi huu kuna baraka zangu, naomba nizipokee baraka zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na leo hii nimekuja kujiandaa kwa ajili ya kongamano ambalo liko mbele yetu. E Bwana Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye kongamano ambalo liko mbele yetu pamoja na siku ya kongamano. E Bwana Yesu, ninaomba Roho wa uzima awe juu yetu, awe juu yangu sasa. Weka mkono kichwani. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu kwa uwepo wako uliotanda mahali hapa. Sante Roho Mtakatifu, maana majira ya kuwafungua watu imefika na majira ya kuwatoa watu katika mateso na matatizo walio nayo imefika. E Mungu wa majeshi, ninaomba usimwache hata mmoja, bali uwe pamoja na kila mmoja na ukampe haja ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni siku njema na tumekuja kuomba kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kongamano. Amen. Wangapi wamejiandaa kwa ajili ya siku 21? Wangapi wamejiandaa kwa ajili ya kusanyiko la kongamano? Kabisa kabisa. Wangapi wanatamani kuku ndani ya kufunga? Natamani ndani ya kufunga ule mtama. Mtama sio mtamu sana. Si ndio eh? Kwa hiyo ndani ya siku 21 tutakayofunga, naamini kuna jambo jipya Mungu atalifanya. Amen. Sasa nataka niseme ya kwamba tarehe 16 mwezi huu wa 8 tunaanza kufunga. Tarehe 10 na ngapi? 16 mwezi wa ngapi? Chukua mwongozo wako sasa. Andika juu yake tarehe 16 mwezi wa 8 tunaanza kufunga. Juu ya mwongozo. Tarehe 16 mwezi wa 8 tunaanza kufunga. Na lengo la kufunga ni kwa ajili ya kushughulikia madhabahu 21. Lengo la kufunga ni kwa ajili ya kushughulikia madhabahu 21 aliyojengewa mtu kwa njia ya sadaka. Kuna watu wamejengewa madhabahu zaidi ya 21. Na ndio maana labda kabla sijaendelea, naomba uelewe vizuri hii madhabahu 21. Kitabu cha Hesabu 23 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 13 hadi 15, alafu nitasoma mstari wa 25 hadi ule wa 30. Naomba usikilize kwa makini. Balaamu akamwambia Balaki, nijenge hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Yaani kwenye hiyo madhabahu 7 Walitoa ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja kwenye kila madhabahu, ziko 7. Hii ni madhabahu ya kwanza ya 7 ambayo ni 7. Madhabahu ya pili iko hapa, mstari wa 13, Hesabu 23:13. Balaki akamwambia, haya njoo tafadhali hata mahali pengine, na kutoa huko na kutoka huko utaweza kuwaona. Utawaona upande wa mwisho wao tu, wala hutawaona wote, ukanilaanie hao kutoka huko. Ehe. Akamchukua mpaka shamba la Sofimu hata kilele cha Pisga, akajenga madhabahu 7, akatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Hii ni madhabahu ya pili, lakini ni madhabahu 7. Kwa kuna madhabahu ya kwanza 7 na kuna madhabahu ya pili 7. Na hii madhabahu ya pili ni kwa sababu mwisho wa wana wa Israel hauonekani. Tunaelewana? Kwa hiyo alipoona akamwambia twende sehemu nyingine tena. Na ndio maana nikasema ndani ya hiyo siku 21 usiku tutakuwa na maombi siku 21. Utashindwa kuomba masaa mawili? Wangapi watashindwa kuomba lisali moja na nusu usiku? Wangapi watashindwa? Wengine hawataweza. Nataka ndani ya hiyo siku 21 kila mtu ashike udongo. Ule udongo ni matatizo yako, maana yake wewe si udongo. Na ndio maana nikasema nenda pale ulipozaliwa au unapoishi au mahali shamba lako lipo au mahali biashara yako ipo. Na ule udongo utakaposhika, kuna matatizo ambao wachawi na waganga wamekutengenezea kupitia udongo. Sasa wewe utaushika ule udongo kwa siku 21, alafu ukishaushika unausemesha. Kama una pressure, unausemesha ule udongo. Wewe pepo la pressure, najua umekamata mwili wangu, leo unausemesha huu udongo, kwa sababu wewe ni udongo. Unausemesha, unauponya ule udongo, unaponya, unaondoa pressure ama kisukari ama uvimbe ama TB. Utashangaa ndani ya siku 21 magonjwa yote hautayaona kwenye mwili wako tena, hautayaona. Maana yake utakaposhika ule udongo utakuwa unaondoa mapando yaliyopandwa kwenye ule udongo. Amen. Hii ni madhabahu ya pili ambayo ni 7, na tunaona 7 jumlisha 7 ni ngapi? 10 na ngapi? Twende mstari wa 25. Balaki akamwambia Balaamu, basi usiwalaani kabisa wala usiwabariki kabisa. Kwa nini? Lakini Balaamu akajibu akamwambia Balaki, je, sikukuambia ya kwamba kila neno Bwana atakalolisema sina budi kulitenda? Kisha Balaki akamwambia Balaamu, haya njoo sasa nikupeleke mahali pengine. Yaani anapelekwa mahali pengine. Anasema labda Mungu ataridhia kwamba unilaanie watu hawa huko. Basi Balaki akamchukua Balaamu akaenda naye mpaka kilele cha mlima Peori. Mlima Peori. Huu ni mlima au ni mlima uliopewa kwa jina la miungu. Peori ni jina la miungu, na ndio leo tutaingia hapo. Peori ni jina la miungu. Kwa anaenda, maana yake Balaki alikuwa anamchukua Balaamu kumpeleka kwenye maeneo ambayo madhabahu yake ipo au miungu yake ipo. Ndio maana nikasema tafuta udongo wa maeneo tofauti tofauti kidogo tu, alafu ukisha utafuta, sisi tutaenda nao mbele za Mungu. Yamkini walipokuendea Tanga haukulaaniwa, wakakupeleka Singida. Singida wakasema huyu alaanike, wakakupeleka.
Kigoma, wakasema huyu alaanike. Wakakupeleka labda Dodoma, wakasema huyu alaanike, tumpeleke Iringa, tumeende kwa mganga aliyoko Iringa. Haujui wamekupeleka wapi, haujui wamekutolea sadaka sehemu gani. Hivi unanielewa? Yaani kuna mtu ana shida moja, na hiyo shida moja imejengewa madhabahu zaidi ya 7. Kwa nini? Kwa sababu anayejengewa madhabahu ni nani? Anayejengewa madhabahu ni aliyeonekana, ndiye anayejengewa madhabahu. Anayejengewa madhabahu ni yule ambaye familia yake inamtegemea, au ulimwengu wa roho wanajua huyu ndani yake amebeba nini na baadaye atakuwa mtu gani. Kwa hiyo anajengewa madhabahu. Kwa hiyo akishajengewa madhabahu huyo mtu anaanza kufanya biashara. Anaanza biashara ya kwanza, anaiacha. Biashara ya pili anaiacha. Biashara ya tatu anaiacha. Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta hana kazi, miaka imeenda, umri umeenda, maisha yake yameharibika, anabaki kusema watoto wangu hawanisaidii. Kwa nini? Unajua alijengewa madhabahu, na alipojengewa madhabahu, ile madhabahu ikaharibu maisha yake. Na ndio kuna watu wako hapa ambao wamejengewa madhabahu tofauti tofauti ili hata wakiwa wazee wasipate msaada. Hiyo ni madhabahu. Anasema kwenye mlima Peori, mahali paelekeapo upande wa nyika iliyo chini yake, Balaamu akamwambia Balaki, haya unijengee hapa madhabahu 7. Madhabahu 7 ya ngapi hiyo? Ya tatu. Maana yake 7 juu mara 3 ni ngapi? Si 21. Maana yake kuna mtu anaweza akajengewa madhabahu kwamba huyu mtu kwa sababu ana nyota ya biashara, huyu mtu tumjengee madhabahu aandamwe na roho ya madeni tu. Anajengewa hiyo ya kwanza. Ya pili anaambiwa huyu mtu ni muombaji na ndoa yake akiomba ndoa yake inakuwa imara, tumjengee madhabahu. Unafikiri huyu ana shida gani? Ana shida yoyote? Kajengewa madhabahu tofauti tofauti. Sasa anajengewa madhabahu. Na ndio maana nikasema ndani ya hiyo siku 21, siku ya kwanza wangapi wamechukua bahasha? Hii ni bahasha, na hii bahasha ni kwa ajili ya kuweka sadaka yako. Fikiria, yamkini kuna mtu ambaye ametolewa sadaka ya ng'ombe. Kwani hapa hawapo? Malaika operation ipite kama huyo katolewa sadaka ya ng'ombe. Sasa sijui na yeye ameandaa shilingi ngapi? Waliotolewa sadaka ya ng'ombe, ndio naita nafsi zao sadaka ya ng'ombe, na sijui wameandaa shilingi ngapi wao. Aliyetolewa sadaka ya ng'ombe kwenye ndoto kwamba huyu ana nyota kubwa, kwa hiyo lazima tujenge madhabahu ya sadaka ya ng'ombe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa sijui kama huyu yeye ataandaa shilingi ngapi. Hivi mnanielewa ninachosema? Sasa fikiria, umejengewa madhabahu na hujui nani kajenga, tena amejenga kwa sadaka. Na mwingine kwa sababu ndani yake ana nguvu ya kuomba, wanasema huyu tujenge madhabahu ya kutokuona mbali, tujenge madhabahu ya kutokuona fursa kwenye familia ya kwao. Kwa wanajenga madhabahu. Kwa hiyo anatolewa sadaka kama yule, anatolewa sadaka, na hiyo sadaka ni kuua macho yake. Anauawa, macho yake ya ndani yanauawa. Sasa huyu mtu anaomba, mbona maono haoni tena? Mbona haoti tena ndoto? Mbona haoni tena? Kwa hiyo anajengewa madhabahu kama yule, anajengewa madhabahu. Akishajengewa madhabahu ya sadaka, wanasema huyu mtu ni wa kwetu, haturuhusu afanikiwe, Haturuhusu astawi, haturuhusu aendelee, anajengewa madhabahu. Na kuna mwingine anaweza kujiona yuko sawa, na ndio maana mimi ninazungumzia madhabahu ili ujue unaendea kitu gani, unaenda kufanya kitu gani. Tarehe 16 unapoacha kula unaenda kushughulika na kitu gani? Wangapi wananielewa? Sasa hao watu wamejengewa madhabahu. Nataka nikuambie, ikiwezekana acha kula ile hela ambayo unakulaga mchana, weka kwenye sadaka. Unakulaga mchana shilingi ngapi? 5,000. Weka hapa, tumbukiza hapa, acha kula. Si mchana hatuli? Sasa ile hela ya kula, kwa sababu wewe unapenda kula, acha ile hela, weka hapa, kwa sababu hapa kuna roho saba ya nafsi ya Mungu. Na tumeona hapa kwenye kitabu cha Ezra kuna madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa ya asubuhi na jioni. Kwa hiyo unaweza ukasema natoa sadaka ya asubuhi na jioni. Jioni tunakutana kwenye maombi ya kuomba pamoja. Wangapi wamenielewa? Wangapi wameelewa? Sikiliza, utanielewa. Wengine anasema tunataka sadaka. Sadaka, njoo wewe unayesema sadaka, kama una uwezo wa kuwaitisha watu watoe sadaka. Yule anayeongea kama ana nguvu ya kuitisha sadaka, watu wakatoa. Hata kuitisha sadaka pia ni neema kama hujui. Sasa mimi nilitaka nikueleweshe kwamba tarehe 16 mpaka tarehe 4 mwezi wa 9 tutakuwa ndani ya maombi ya siku 21 tukiomba na kufunga na kuvunja madhabahu 21 aliyojengewa mtu kwa njia ya sadaka katika jina la Yesu. Kwa mfano, shika huo mwongozo. Kwa mfano, unasema unaomba, unasema ninaharibu na kuiteketeza madhabahu na mamlaka yote aliyopewa shetani na mababa au baba zangu kwa njia ya sadaka katika jina la Yesu Kristo. Unakiri, unasema naharibu, sema naharibu na kuiteketeza madhabahu na mamlaka yote aliyopewa shetani na mababu na mababa na baba zangu kwa njia ya sadaka katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaomba siku ya kwanza, unaomba unarudia, unaomba unarudia, unaomba unarudia, usiku na mchana unaomba unarudia, unapika unamwambia Bwana, wakati maji unasubiri yachemke, unachukua huu mwongozo, unaanza kuomba, unasema ninayaharibu na kuiteketeza madhabahu na mamlaka yote aliyopewa shetani na babu zangu na baba zangu kwa njia ya sadaka katika jina la Yesu. Unaomba tu, wewe unaomba tu, hujui nini kinatokea. Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata nini? Wokovu. Kwa moyo mtu uamini hata kupata, na kwa kinywa ukiri wokovu unatokea. Hakuna maombi ambayo yatakuwa na ushuhuda mkubwa kama haya ya siku 21. Na hii ni kongamano la 13 tangu tulipoanza makongamano huduma ya Radio Safina. Amen. Nilikuwa najaribu kukueleza tunachoenda kufanya. Amen. Chukua huu mwongozo wako, punga juu. Punga. Ehe. Ehe. Punga kabisa. Ehe. Punga kabisa. Punga kabisa. Chukua huo mwongozo, punga kabisa. Rakanda rababa shaka. Tunatangaza rasmi kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba tunaenda kupambana na madhabahu 21 aliyojengewa mtu kwa sadaka. Pepea, pepea, pepea. Taarifa hii inasafiri kijijini kwenu, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye afya yako, kwenye afya yako, kwenye nyota yako. Pepea. Ukiweza simama, ukiweza simama, ukiweza simama, ukiweza simama. Tunaweka rasmi wakfu, tunaweka rasmi wakfu. Pepea, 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 pepea. Kuna neema ya Bwana, Familia yako, juu ya familia yako, kuna ambao hawawezi kufunga katika jina la Yesu. Bwana anawapa hamu ya kufunga, roho ya uamsho ya kufunga, uamsho wa kufunga, uamsho wa kuomba, uamsho wa kuomba, uamsho wa kusimama na neno, uamsho wa kuomba na neno, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mikoa yote ya Tanzania, mikoa ya Dodoma, mikoa ya Iringa, mikoa ya Ruvuma, kule Tunduru, kule Musoma, kule Dodoma, kule Kigoma, kule Roma, Kilimanjaro, kule Manyara, Arusha, Singida, Tabora, mikoa yote tunatangaza rasmi maombi ya siku 21 ya kufunga, kushughulikia madhabahu 21. Tunatangaza rasmi, hakuna wa kukuzuia, hakuna wa kukupinga, hakuna wa kukupinga katika jina la Yesu. Sema imekuwa. Tumetangaza rasmi, hakuna uchawi wala uganga utakaa mbele yako. Amen. Wangapi wamenielewa sasa? Baada ya kuyasema hayo, tuna somo linalosema ama kipengele inasema kulogwa kwa sadaka ya chakula ili hatima yako kubwa isionekane. Kulogwa kwa njia ya sadaka au kulogwa kwa sadaka ya chakula ili hatima yako kubwa isionekane. Yaani mtu kulogwa kwa sadaka ya chakula. Nilisema kwamba chakula au adui anaposhindwa kwenye maeneo yote, silaha anayoitumia ni silaha ya chakula na usingizi. Yaani maeneo anayoyatumia ya mwisho ni maeneo ya chakula na maeneo ya usingizi. Yaani chakula lazima ule na usingizi lazima ulale. Kwa hiyo ni maeneo mawili makubwa anayoyatumia. Na hii sadaka ya chakula ni kipi? Ni sadaka ya chakula iliyonenewa au iliyonuizwa maneno. Yaani chakula inanenewa maneno, wanatamka maneno. Na sadaka hii ya chakula kazi yake kubwa ni kuua utu wa mtu wa ndani. Utu wa mtu wa ndani au ile hatima kubwa iliyoko ndani ya utu wa mtu wa ndani inauawa. Na ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso, naomba nisome kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari ni ule wa 23, 22. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Yaani utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Sema namna ya Mungu. Maana yake kuna namna ya adui, kuna namna ya shetani, kuna namna ya adui, namna ya shetani. Sasa angalia utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Maana yake kuna namna ya adui inayofanyika kwenye utu wa mtu wa ndani, na namna mojawapo ni njia ya chakula. Kitabu cha Hesabu 25 mstari wa 2. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Yaani hapa ni baada ya wana wa Israeli kujengewa madhabahu 21, alafu Hawakupata laana. Baadaye adui akatengeneza ni namna gani niwaingize hao watu kwenye miungu yangu. Hao watu wakaalikwa, Waisraeli wakaalikwa, wakala chaka. Anasema kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula, wakaisujudu miungu yao, wakala chakula. Unapokula chakula, si unamshukuru yule waliokupa chakula? Si ndio kanuni? Ukila chakula si unashukuru? Si ndio? Maana yake unaposhukuru umekubaliana na huyo mtu, umekubaliana. Sasa kwa hiyo wanaamua kukuingiza kwenye agano la chakula, lakini kwa njia ya sadaka. Na hii sadaka kazi yake kubwa ni kuua ule utu wako uliobeba hatima kubwa au uliobeba nyota. Kwa hiyo wanaloga chakula na kuinenea maneno, na wakishainenea maneno unaanza kuona ya kwamba upate mtoto, au unaanza kuona ya kwamba upate kazi, au unafukuzwa kazini, au kila unachoanzisha kinakufa, kwa sababu kuna sadaka ya chakula ulichokula. Tena wengine wanakula kwenye ndoto, wengine wanapewa wakiona na wanashukuru. Yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Njia mojawapo, unapopewa chakula na ukaunganishwa kwenye miungu ya Baali Peori, wanaua ibada. Kama Mungu ni roho, na wao wamwabuduo watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Unapolishwa chakula, chakula cha kulogwa au ya kichawi, au chakula cha kiganga, au chakula unachopewa kwenye ndoto, hiyo chakula inakuja kuua ibada. Roho ya ibada inaondoka, ule roho ya uamsho inaondoka ndani yako, unakuwa hauna uamsho. Hata unapoambiwa jamani, njooni tuombe, wewe unasema nimeomba na kuomba bado sijajibiwa. Nani ajuae kwamba leo ndio siku yako ya Mungu kukutembelea na kukutenga na sadaka ya chakula ya kichawi aliyokulisha? Sasa kama hii sadaka ya chakula inaua ibada, njia mojawapo inaua watumishi. Inaua nini? Inaua wenye roho ya utumishi. Inaweza kuwa mwinjilisi, ili mwenye roho ya uinjilisi asichipuke ndani ya familia, ndani ya kanisa, au inaweza kuwa mwenye roho ya ualimu kwa njia ya chakula. Wanaenda, kuna mahali nimeenda tukapewa chakula, mwenzangu akanyongwa, mfupa ukakaa hapa kwenye kifua. Ndio maana usikimbilie kula sana, shauri lako. Chakula kikakaa hapa, mfupa haupandi, mfupa haushuki. Tukaenda hospitali ya kwanza, wakasema huyu mtu hainamtahia hatumwezi. Tukaenda hospitali kubwa, sitaitaja, wakasema haiwezekani, dokta wa mifupa hayupo. Tukaingia tukalipa na hela ya kulala. Nikamwambia twende, akasema sasa mtumishi nifanyeje? Kaka watu ni mwimbaji, nifanyeje mtumishi sasa? Tukaenda. Nikasema nikuambie kitu, tulikuwa kwenye kazi ya Mungu, inakuwaje saa hii adui apate utukufu? Tukamwambia hapana. Nikamwambia njoo hapa. Akaniambia mtumishi, njoo niombe. Nikashika kifua, nikasema navuta huo mfupa maana ni pepo. Likachomoka. Madaktari wote wakashangaa nini kilichotokea. Na ndio maana leo nina habari njema kwako. Kama kuna kakitu kinakaaga hapa, leo tutaivuta, leo tutaivuta, itatoka nje. Tutaivuta maana ni pepo, ni pepo na litatoka. Kama una bahati nzuri. Sasa kumbe ndani ya kanisa kulikuwa na mchawi mmoja. Alafu usiku akaniletea chai ya rangi. Hiyo chai ya rangi, ukiota chai ya rangi ujue unaletewa damu ya kuua kipawa. Ukiota unakunywa chai alafu haijajaa, Kesho yake nikafunga, nikasema kwa nini hiki imenijia kwa nini? Kumbe wanataka kuzima moto. Sema moto ulio ndani yangu hautazimika. Sema hautazimika. Sema hautazimika. Sema ewe chakula cha kipepo, yeyuka. Kwa hiyo chakula kinaua ibada, na hasa chakula cha sadaka inaua watu, hasa watu wawili, waombaji wanaoomba kinabii. Kazi ya chakula cha sadaka ni chakula, yani ndo kazi yake kubwa. Na ndio maana unapoona watu wanalishwa vyakula, wanalenga watu wenye kuona mbali kwenye familia. Maana hata wana wa Israeli adui alicholenga kwao ni kwa sababu wameonekana wana nyota, wameonekana wana msaada. Kwa hiyo unapoota unakula chakula, unapewa hiyo chakula kama sadaka ya kuua kile ambacho Mungu amekuwekea kwenye familia. Kwa wanaua kile chakula, kinaua kile kipawa. Na ndio maana wengi wao wameshikiliwa hapo. Hii sadaka, kwa sababu kumbuka, ni wachawi ndio wanakulisha, na ni waganga ndio wanakulisha, na ni mizimu wanakulisha, na mizimu na miungu hawalengi kitu kingine. Na hii jini la Baali Peori kazi yake ni kuangalia kwenye huo ukoo kuna nani, kuna nabii ama hakuna, kuna mchungaji ama hakuna, kuna mwombaji au hayupo, kuna mfanyabiashara ama hayuko. Kuna watu ambao kwenye familia wao wamepewa macho ya rohoni. Kwa hiyo hiyo sadaka inaua. Inaua, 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 inaua. Ikishaua unashangaa ile roho ya umaskini inaanza kukalia. Inaanza kukalia familia. Sasa ukitafuta, jamani, mbona tunaomba? Mbona tunaomba? Ndio maana kuna wengi wamesemwa, akaambiwa unaenda safina, mbona hujibiwi? Unaenda safina, mbona hujibiwi? Leo dawa imepatikana. Walikupa chakula cha sadaka, walikupa chakula cha sadaka ili usijibiwe maombi yako. Walikupa sadaka. Ehe. Kitabu cha Yuda. Naomba tusome kitabu cha Yuda. Yuda sura ya kwanza mstari wa 11. Sikiliza kwa makini, ndio tunafika hapo. Hapa bado hii ni rasha rasha. Leo jipange, jifunge vizuri kwa jina la Yesu. Inaua ibada. Maana yake hivi, fikiria. Kwa nini uunganishwe? Kwa nini uunganishwe? Kuna watu ambao hata saa hii tunapoongea hawajaweza kufika hapa, lakini wamelishwa vyakula, alafu ile nguvu ya kuomba ikaondoka ndani yao, alafu akajikataa. Kwa hiyo hata anaposikiliza redio saa hii anasikiliza tu kwa sababu ni kawaida tu, kwa sababu ni kawaida tu, anaisikiliza kwa sababu hamna namna. Kwa nini? Ibada imeuawa kwa sadaka ya chakula. Sikiliza kwa makini. Leo ukisikiliza watu wengi watakuambia watu siku hizi wanataka sadaka. Hao watu wanaolipuka, hao watu ndio wamelogwa na sadaka. Tena ya chakula. Sasa mimi nikuulize, wewe ambaye unasema kwamba, mimi sitoi sadaka, na kwenye kipindi nilisema kwa hasira, nikijua tulikuombea ukawa tajiri, ukatoroka ukakimbia na umefilisika, unarudi unasema mtumishi tuombe. Kwa hiyo sisi ungetoa sadaka, Mungu angekuwekea ukuta wa moto pale.
Akakuwekea ukuta wa moto pale. Akakuwekea ukuta wa moto, akakuwekea ili hata tukisimama sasa hatuna haki. Kuna saa nyingine kuna mtu mmoja nilikuwa namwombea amefilisika kabisa. Wakati naomba Roho Mtakatifu akaniambia acha. Nikasema kwa nini? Akaniambia wakati ana pesa hakunikumbuka, acha. Nikamwambia nifanyeje? Ninamfundisha mimi, usimwombee. Hivi unaelewa? Ninamfundisha. Wakati amekuwa na pesa anaona kutoa kwenye milioni 10, fungu la 10 shilingi ngapi? Milioni 1 atatajirisha Safina. Na wakati Safina tunataka tujenge minara nchi nzima, tunataka mimi hata sijui. Ngoja tu tutaelewana. Kwa vitendo. Wewe unabembelezwa Kwa vitendo. Kama yule umemwona Sasa amelishwa vyakula ya kichawi yule. Na ndio maana sasa tunaposema sadaka ni kitu kipo na kinaua. Utoe, utatoa. So unaona kama huyu ni tajiri sana, anasema sitoi milioni 100, na atatoa na atashuhudia mko hapa. Yesu unakaa na atatoa. Dokta yuko hapa, juzi tulikuwa tunaongea. Dokta yuko hapa. Juzi tulikuwa tunaongea, akasema natamani kwenye maombi ya siku 21 kila mtu aombe kitu kigumu. Yaani aombe aseme sifi, aombe ambacho ni gumu kwenye maisha yake haiwezekani. Uombe ambacho ni ngumu. Mimi ninaona mabinti ambao umri umeenda kabisa na sasa hivi wameolewa. Umri umeenda tena, wengine wakasema huyo amezalishwa nyumbani hataolewa. Nani kasema? Hata kama una mtoto utaolewa kwa harusi. Kuna saa tunaweza tukasema unanyanya. Sasa tufanyeje? Kwanza watoto waliozaliwa nje ya ndoa wanakuaga watumishi wakubwa. Sijasema uzae nje ya ndoa. Sijasema uzae, kwa sababu watoto wa nje ya ndoa huwa wanatelekezwagwa. Wakishaachwa, wanaume wakishaacha wale watoto, baadaye wanakuwa wanasimama. Utaolewa, una haraka wapi? Tulia, tutulie, tuombe pamoja. Umeona hao watu wamelishwa vyakula. Je, utashindwa kujinasua? Nani atajinasua? Uko tayari? Uko tayari? Hey, sikiliza. Hata anayesema sijafungwa na sadaka kalogwa. Hata ambaye anasema niko salama. Kama mimi nimeenda kununua, alafu mtu akasema huyu ataishiwa na viatu. Si ishiwi ngo. Nitanunua ngumu ngumu hata waki. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo mtu anapologwa, Yuda ngapi? Yuda, kitabu cha Yuda kwa Watanzania wote, sura ya kwanza mstari wa 11. Sikiliza hapo ndio tuendelee. Ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Mambo matatu. Kuna Kaini, kuna Balaamu, kuna nani? Kuna Kora. Na Biblia inasema watu hao wakifa kifo cha kawaida, Musa anawaambia Waisraeli, watu hao hiki au watu walio karibu na Kora wakifa kifo cha kawaida, Mimi Mungu hajasema na mimi. Ghafla nchi ikafunua kinywa chake, wakamezwa na ardhi. Nataka nikuambie siku ya 21 tunataka mambo ya ajabu sana kwenye familia yako, kwenye jamii yetu ya Tanzania. Tunataka mambo ya ajabu sana. Sema mambo ya ajabu sana. Sema mambo ya ajabu sana. Ndio tunataka hayo mambo ya ajabu. Amen. Kosa la Kaini ni ipi? Kaini walikuwa na ndugu yake. Kaini ni mzaliwa wa kwanza, Habili akafuata. Kaini alikuwa ni mkulima ardhi, Habili alikuwa ni nani? Ni mfugaji. Wakaenda kutoa sadaka. Walipoenda kutoa sadaka, sadaka ya Habili ikakubalika, sadaka ya Kaini ikakataliwa. Kaini akamwambia ndugu yake, twende uwandani. Sema twende uwandani. Waliopelekwa uwandani ni watu gani? Waliopelekwa uwandani ni watu walioonekana. Walipoonekana ni watoaji kwenye familia. Kuna watu ni watoaji wa sadaka tu, na kuna watu wako hapa wameahidi sadaka nyingi kuzitoa, wamezuiliwa, hawawezi kutoa. Wako hapa na wamepewa sadaka ya chakula, ndio unatoka hivyo. Huyo ni wa kwanza. Wamepewa, yani walipoonekana ni watoaji na sadaka yao ina kibali, wakalogwa kwa sadaka ya chakula. Kwa hiyo wakazuiliwa wasitoe, wamezuiliwa wasitoe. Sasa ukijiuliza, mbona hata kanisa leo linalia, hujawahi kuona? Hakuna wazee wa kanisa, si mpo hapa? Mashemasi mnaokusanya sadaka, mzee si uko hapa? Sadaka ipo. Wale wote wamelogwa, wamefungwa. Kwa hiyo badala ya, unajua sasa shida imekuja mpaka wachungaji, watumishi wakisimama wanasema huduma fulani. Mimi nawaambia ukweli, watu hawatoi kwa sababu wamelogwa kwa sadaka ya chakula. Unapologwa kwa sadaka unaona kama unatajirisha, roho ya wivu inaingia. Na hii roho ya wivu, hii roho ya Kaini inatesa watu wengi. Bahati nzuri Tanzania hakuna mtu anayeitwa Kaini. Kwenye familia yako yupo? Ni kule Kenya. Kule Kenya nimeambiwa kuna mtu mmoja anaitwa Kaini, ni mrefu, alafu hajaoa, anazururaga tu yeye. Yuko kule Kenya. Tanzania hatuna. Sasa hii roho ya Kaini ni roho inayoua watu wanaoonekana. Tena ni watu ambao ukisifiwa tu kwenye taasisi, kwenye kampuni, ukisifiwa tu na bosi wako, wanaanza kutengeneza mjadala ya namna ya kuangamiza, ya namna ya kukung'oa, ya namna ya kukufukuzisha kazi. Lakini nataka nikuambie, aliyeonekana ameonekana. Hata kama mjadala umekaa, hata kama ameenda wapi, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hautaogopa mabaya, maana gongo lake na fimbo yake vinakufariji katika jina la Yesu. Kwa hiyo sadaka walizotoa hao vijana ilileta mauti kwa mmoja wapo aliyeonekana. Sasa umeelewa nani anayeuawa, nani anayeshambuliwa, nani anayefuatiliwa, nani anayeuawa. Ndio maana hii roho pale niliposema ibada ya sadaka ya chakula inahusika kuua watu wenye vipawa, watu wenye karama, watu wenye hatima kubwa, watu wenye macho ya kinabii. Ninaposema unabii, kuna watu wako hapa wanatakiwa waombe kinabii kwa ajili ya taifa. Yaani unaomba kinabii Kwa ajili ya taifa. Sasa unapopewa kile chakula, kile chakula kinaua. Kwa sababu kwa nini usimame kwenye nafasi yako? Habakuki akasema nitasimama kwenye zamu yangu, nitasimama kwenye zamu yangu. Kwa nini? Ndio maana leo tunataka tuombe kwa habari ya hizo sadaka. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Tunataka tuombe. Naomba nisome, muda wangu unaenda. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 17 inasema jambo la ajabu sana. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu. Walitoa, sema walitoa. Yaani hivi, unaweza ukatolewa sadaka kwa pepo, si Mungu. Kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa.
Sema Mungu Baba, roho ya aina yoyote isiyomlingana Kristo niliyoingiziwa tangu 1961 tulipoweka kinyago, zimeingia nyingi sana ndani yangu, lakini Yesu Kristo Bwana aliye roho saba za nafsi yake Mungu na roho tisa za tabia yake Mungu atatakasa ndani yangu, na zile roho saba za nafsi yake Mungu, Mungu alizosema atatuponya na kutuingizia utu wa Mungu unaofanana na wa Kristo Yesu Bwana. Ndio yote atatoka, ndio yote atatoka, ndio yote Mungu atatuokoa kama sema Tanzania lililovikwa mapepo na roho za aina zote za Mungu katika jina la Yesu. Amen.
Shangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi na vigelegele. Wangapi wanaona nuru? Sasa nimejaribu kusema hivyo. Shika hii bahasha. Shika. Kila mtu ashike bahasha. Kuna mtu ameweka sadaka ndani yake. Naomba kama umeweka sadaka utoe. Hii bahasha utaanza kuweka sadaka. Kama utaanza kuweka kuanzia leo sawa. Lakini kila mtu tukianza tarehe 16 usiku utashika hii bahasha pamoja na udongo. Amen. Utashika hii bahasha pamoja na udongo. Amen. Hebu shika juu. Imebeba roho ngapi? Imebeba roho ngapi? Imebeba roho ngapi? Imebeba roho ngapi? Siku 21 itajawa na utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Amen. Baada ya kuyasema hayo, nataka ushike sadaka yako sasa. Wakati unashika sadaka yako, ninataka wangapi wana kitabu hiki cha kwangu? Kabisa kabisa. Aise, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tarehe 8 mwezi wa 11 inakuja toleo la pili. Amen. Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe 8 mwezi wa 11 tunazindua toleo la pili hapa ukumbini. Tarehe ngapi? Ngapi? Tarehe 8. Chukua sadaka yako haraka haraka. Chukua sadaka nzuri. Si umeona watu ambao wamefungwa kwa sadaka? Kwa hiyo tarehe 8 mwezi wa 11 tutazindua kitabu toleo la pili la kuyeyusha jumba la mfalme wa giza. Tema tunayeyusha. Amen. Kinaitwa Ndoto ni shule ya kiroho. Yaani ndoto ni shule. Unapoota ndoto ni mwalimu, yaani unaandika zile ndoto. Ikiwa njema unaandika, ikiwa mbaya unaikemea. Inaitwa ndoto ni shule ya kiroho. Umeshika sadaka? Tafuta. Nataka tuombe. Wageni wa Dodoma mikono juu. Wanaotoka Dodoma, wanaotoka Singida, wanaotoka Tanga, Kilimanjaro, Musoma, Iringa. I say, Mungu awabariki sana. Msisahau kongamano. Mimi kazi yangu ni kuwaombea mpate nauli na sadaka, alafu tunakutana kwenye kongamano. Tutawaambia ni lini na ni wapi. Tutawaambia, sema tutawaambia. Sema tutawaambia. Wakati huo unatafakari uzinduzi wa kitabu mbele. Wakati tunashughulikia kongamano, piga madhabahu ya kichawi 21 kongamano. Amen. Tunaelewana eh? Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Naomba weka vizuri bahasha yako. Nina hamu ya kuomba sana. Sana sana. Sema sana. Leo hata sijatokwa na jasho. Shika sadaka yako. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako siku ya leo. Ninakuja mbele zako. Nimeshika sadaka. Nimeshika sadaka. Na kuna watu ambao wameniloga kwa sadaka ya chakula, na mimi sasa nimeshika sadaka yangu. Nimeshika sadaka yangu. Nimeshika sadaka yangu. Na hii sadaka iondoe sadaka ya chakula, sadaka ya chakula, sadaka ya chakula, sadaka ya chakula, chakula cha kipepo, chakula cha majini, chakula cha mizimu, chakula cha mauti, chakula cha kichawi, chakula cha waganga. E Yesu, e Yesu, e Yesu, walioniloga kwa sadaka leo hii, leo hii, leo hii, miungu ya miti, miungu ya bahari, miungu ya mito, miungu ya makaburi, miungu ya milima iliyoshikilia nafsi yangu kwenye masale, kwenye miti mikubwa, leo hii, e Yesu, sadaka hii, sadaka hii, sadaka hii inikomboe, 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 inikomboe. Sadaka hii inifungue mimi na mke wangu, mimi na watoto wangu, mimi na familia yangu, mimi na ukoo wangu. E Yesu, e Yesu, e Yesu, sadaka hii iondoe maneno mabaya, maneno ya kupelekwa uwandani. Leo hii sadaka hii inikomboe, inikomboe. E Yesu, e Yesu, chakula nilicholishwa, chakula nilicholishwa kichawi, kwenye ndoto, kwenye macho ya damu na nyama, chakula nilicholishwa kwenye misiba, chakula nilicholishwa mwezi wa 4, mwezi wa 12, chakula cha mazindiko, chakula cha kafara, niliyolishwa kama sadaka ili kazi yangu isionekane. Leo hii sadaka yangu ikanene, ikanene, ikanene. Sadaka yangu inikomboe mimi na kizazi changu, mimi na watoto wangu, mimi na jamii yangu ya Kitanzania, mimi na Watanzania wenzangu, mimi na mkoa wa Arusha, mimi na mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Manyara, mkoa wa Singida, mkoa wa Morogoro, wa Tabora, wa Dodoma, wa Manyara, wa Iringa, wa Ruvuma, wa Musoma, wa Kigoma, mikoa yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. E Yesu, e Yesu, sadaka hii iwe agano jipya kati yangu mimi na wewe Yesu, na wewe Yesu. Maana imeandikwa, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano kwa dhabihu, kwa sadaka, kwa sadaka. E Yesu, nyota yangu imezikwa kupitia hii sadaka. Nyota yangu imezikwa kupitia hii sadaka. Kazi yangu imezikwa kupitia sadaka ya kichawi. Biashara yangu imeuawa, amani yangu imeondoka. E Yesu, njoo nisaidie, njoo nitetee, njoo nitetee, njoo nitetee, njoo nitetee, njoo nitetee. Sadaka ya madhabahu 21 niliyojengewa kwamba sintaolewa, sintasoma, sintakuwa na kazi, sintafanya biashara, sintachimba madini. E Yesu, e Yesu, e Yesu, ninaharibu madhabahu 21 niliyojengewa kwa sadaka, kwa sadaka niliyojengewa kwa sadaka ya damu, sadaka ya kafara, sadaka ya pombe, sadaka ya wanyama. E Yesu, e Yesu, ninaivunja kwa jina la Yesu. Sadaka ya chakula, sadaka ya chakula, sadaka ya chakula iliyoua kipawa changu. Sema kipawa changu iliyouawa kwa njia ya chakula. Sema nyota yangu iliyouawa kwa njia ya sadaka, sadaka ya chakula, sadaka ya chakula, sadaka ya chakula, sadaka ya kinywaji, sadaka ya pombe, sadaka ya maziwa, sadaka ya nyama, sadaka ya damu, sadaka ya damu. E Yesu, e Yesu, naomba sadaka yangu ipate kibali, ipate kibali, ipate kibali. Leo hii weka sadaka yako kwenye moyo, kwenye kifua chako. Kuna watu huwa wanachukua vitu vya watu. Naomba usichukue kitu cha mtu. Na kama kuna mtu kitu chako kimechukuliwa, utuambie mapema. Kama imeibiwa mateso yote, tunampelekea huyo mtu na kizazi chake mpaka aache kuiba. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nitakapotoa sadaka yangu iwe ishara ya kutoa chakula niliyolishwa ndani yangu kwa jina la Yesu. Chakula cha magonjwa, Chakula cha laana kama sadaka. Leo nikitoa sadaka yangu, ninaomba nitoe vitu vyote. Baba, katika jina la Yesu, wako watu wako sehemu mbalimbali wanaotusikiliza kwa njia ya mtandao, wanaotusikiliza kwa njia mbalimbali, ninaachilia damu ya Yesu Kristo, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Wanaotusikiliza na kututazama, tunaachilia e Bwana wa majeshi, wanaotuma sadaka yao kwa njia ya M-Pesa, kwa njia ya Tigo Pesa, kwa njia ya Airtel Money, e Mungu wa majeshi, naomba waguse na kuwajibu maombi yao katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Njoo toa sadaka yako, na wakati unatoa sadaka yako hakikisha unainenea, endelea kuinenea, endelea kuinenea, endelea kuinenea. Na baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Na kama hauna mafuta, ni wakati wa kuchukua yale mafuta. Na kama hii nitasema baadaye kidogo. Amen. Unaweza ukatuma sadaka yako unayetusikiliza kwa njia ya mtandao, kwa njia ya radio, katika namba zifuatazo:
0767 0767 366 518. Namba nyingine ni 0758 0758 366 518. Na namba nyingine M-Pesa ni 0757 0757 366 518, 0757 366 518. Na namba nyingine M-Pesa, namba ya Airtel ni 0784 0784 366 518. Na namba ya Tigo Pesa ni 0655 0655 366 518. Katika namba zote hizo ambazo nimezitaja utakutana na jina la Daniel Lema, Daniel Lema. Lakini pia kuna namba nyingine ya M-Pesa ya 0754 0754 366 5.